The Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, it's the first time for me to be here.
Ni mara yangu ya kwanza kuwepo mahali hapa.
I'm very happy to see you.
Nina furaha kubwa kuwaona nyinyi mahali hapa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, we come here not only for building church.
Tumekuja hapa sio tu kuwajengea makanisa.
Yeah, we come here, we see this church.
Tumekuja hapa tumeona kuhudumia katika kanisa hili.
The construction of this church was not yet done.
Lakini ujenzi wa kanisa hili hujakamilika bado.
I think as God's time comes,
Ninajua kadri muda unavyoendelea
and this church will be built.
kanisa hili litakamilika kwa ukamilifu wake. Piga kelele za shangwe.
Before the construction of the church,
Kabla ya ujenzi wa kanisa hili,
the spiritual church has to be built in our heart.
kabla ya ujenzi wa kanisa hili la jengo, kanisa la kiroho lazima lijengwe ndani ya moyo wako.
To build the church in our heart,
Namna ya kujenga kanisa ndani ya mwili wako,
we need the Word of God.
tunahitaji neno la Mungu.
So today, the Lord brought us from Uganda here.
Sasa leo Mungu ametutuma kutoka Uganda kuja hapa,
We share the Word of God with all of you.
tunawashirikisha neno la Mungu nyote pamoja
Through the Word in the book of Romans,
kupitia kitabu cha Warumi.
may all of us who are here,
Wote tulioko hapa leo,
the Lord build His church in your heart.
Mungu ajenge kanisa lake katika mioyo yako, sema amina.
And the Lord come and bless you and your families.
Na Mungu atakuja na kukubariki wewe na familia yako.
Praise the Lord.
Amina.
Yeah. Before my preaching, let's first start with prayer.
Kabla sijaanza kuhubiri, naomba tuombe pamoja.
Our great Father in heaven, we thank you for this great gathering.
Baba yetu mkuu wa mbinguni, asante kwa kusanyiko hili kuu.
We come here in your great name, and may you send your Holy Spirit be with us.
Tumekuja kwa jina lako kuu na tunaomba umwite Roho Mtakatifu pamoja nasi.
And may you cover all our weakness by the blood of Jesus Christ.
Baba, tufunike usaidie madhaifu yetu yote kwa damu ya Yesu Kristo.
Lord, thank you for opening the book of Romans.
Asante kwa kufungua kitabu cha Warumi.
May all of us receive the pure gospel in our Lord Jesus Christ.
Baba, tupe neema tupokee injili yako kupitia Yesu Kristo,
And may all of us have a new life in our Lord Jesus Christ.
ili wote tuwe na maisha mapya katika Kristo Yesu.
Lord, may you be with us and bless us
Baba, tunaomba pamoja nasi na utubariki
and send us your understanding.
na tutumie uelewa wako
May all of us understand the word of God.
ili tuelewe neno lako Mungu.
We pray in the name of our Lord Jesus Christ.
Tunaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Sema amina.
Amina.
Amen.
I'm a missionary.
Mimi ni mishonari,
I have been in Africa about 10 years.
nimekuwa Afrika kwa zaidi ya miaka 10.
Yeah, I have been in Tanzania, in Dar es Salaam, Dodoma, or Morogoro.
Nimekuwa Tanzania pale Dar es Salaam, Morogoro pamoja na Dodoma.
But it's the first time for me to be here.
Lakini mara ya kwanza kuwa mahali hapa.
I'm also an engineer to building school and churches.
Mimi pia ni injinia. Ninajenga shule na makanisa.
Brother and sister, to building a very big building,
Ndugu zangu mlioko hapa, unajua ili kujenga jengo bora,
first we need to receive the blueprint.
kwanza lazima tupate picha ya awali ya mchoro wa jengo.
We need a drawing about the building, maybe structure drawing and architecture drawing about that building.
Tunahitaji mchoro, jambo ramani ya jengo, ili ile ramani tuonyeshe namna jengo litakavyokuwa na mchoro tuonyeshe jengo litakavyojengwa.
But when you have the drawing,
Lakini unapokuwa na mchoro,
that is not enough.
hii haitoshi.
You have to go to the site
Lazima uende kwenye kiwanja
to check the ground,
ili ukaangalia ardhi,
which type of the land, which type of ground it is.
uangalie ni aina gani ya udongo ambao uko pale.
In Tanzania here, there are many types of land.
Unajua Tanzania hapa kuna ardhi kubwa tofauti tofauti.
They have that land of what? That land of soil.
Unajua kuna sehemu kuna mchanga,
They have also have that land of malam.
kuna sehemu kuna mola,
They have land of swamp land.
kuna wakati mwingine kuna udongo,
They have land of rock.
kuna sehemu nyingine kuna miamba.
Praise the Lord.
Amina.
In different types of land, to lay the foundation of the building,
Kwa kuna aina tofauti tofauti za ardhi ambapo tunaweza tukasimamisha majengo yetu.
we have to be careful.
Yatupasa kuwa makini
When that land is in a swamp land,
kama ile ardhi katika sehemu ya unyenyevu.
you have to dig the foundation very deep
Kama unapotaka kujenga kuna maji, lazima uchimbe msingi kwenda chini.
and lay the foundation of the building on the hard soil.
Lazima uchimbe mpaka unapata ardhi ngumu kule chini ndio usimamishe jengo.
But if you do not care about the land, you Just receive the drawing and start your building.
Lakini usipojali ardhi, Ukapata tu ramani yako na ukaanza kujenga jengo.
As the construction goes on,
Wakati ujenzi unaendelea, siku moja jengo linaweza likadondoka.
one day it will fall down. So today, brother and sister, in the book of Romans, is where we should lay the foundation of our belief.
Sasa leo ndugu zangu mlioko hapa, kwenye kitabu cha Warumi, hapo ndipo tunapojenga msingi wa imani yetu.
This is very important for us to understand the gospel of our Lord Jesus Christ.
Hiyo ni ya muhimu sana ili kuelewa injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
So today, brother and sister, we are here in Tanzania.
Leo ndugu zangu mlioko hapa, tuko hapa Tanzania,
We have to understand the Word of God, understand the gospel of Jesus Christ.
yatupasa kuelewa neno la Mungu, yatupasa kuelewa injili ya Kristo Yesu.
Praise the Lord.
Amina.
Yesterday, about 5 p.m.,
Jana majira ya saa 11 jioni
we across the border of Tanzania.
tulikuwa tunavuka mpaka wa Tanzania.
When we parking our car somewhere,
Tulikuwa tumepaki gari yetu sehemu,
we heard some sound of worship.
tukasikia watu wanaabudu,
We heard some sound of churches preaching.
tukasikia sauti ya mahubiri.
We have been there about 1 hour.
Tulikuwa pale kama saa moja.
We never heard of the whole scripture from the Bible.
Tulisikia watu wanaongea, wanafundisha, lakini hatujasikia mstari wowote wa Biblia.
We just heard the shouting of the pastor.
Hatukusikia chochote kitu mchungaji anachosema.
Wala, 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 too much.
Watu wanapiga tu kelele, wanacheza cheza, wanacheza cheza, maneno mengi tu, pokea gari, pokea nyumba, hakuna neno.
About 1 hour.
Zaidi ya saa nzima.
I asked our Pastor Joshua,
Nikamuuliza mchungaji wetu Joshua,
today is Sunday.
leo ni Jumapili,
This is the church of God.
hili ni kanisa la Mungu,
We should preach the word of God.
ilitupasa tuhubiri neno la Mungu.
With the word of God, we can receive the salvation.
Kwa neno la Mungu hapo ndio tunapokea wokovu.
With the word of God, we can lay the foundation of our belief.
Kwa neno la Mungu hapo ndipo tunajenga msingi wa imani yetu. Piga kelele za shangwe.
All our pastors, we come to church, we need the word of God.
Wachungaji wetu mlioko hapa, tunapokuja kanisani tunahitaji neno la Mungu,
We need the pure gospel of Jesus Christ.
tunahitaji injili ya kweli ya Kristo Yesu.
Church, we come to church not just for shouting, not for shouting fires.
Tunapokuja kanisani sio tu kupiga kelele, sio kupiga tu kelele,
We come for the word of God.
tunakuja kwa ajili ya neno la Mungu.
May the Lord bless your life.
Mungu awabariki sana. Amina.
Now to be blessed, now we start the book of Romans.
Ili uweze kubarikiwa, kwa tunaanza kitabu cha Warumi.
This book of Romans is very important for us to understand the gospel of our Lord Jesus Christ.
Kitabu cha Warumi ni cha muhimu kwetu sisi ili kuelewa injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Brother and sister, this book has two parts.
Ndugu zangu mlioko hapa, kitabu hichi kina sehemu mbili.
The first part from chapter 1 to chapter 11
Sehemu ya kwanza ni sura ya kwanza mpaka ya 11.
is about the gospel of our Lord Jesus Christ.
Ni injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Just through your faith in Jesus Christ,
Na kupitia injili ya Yesu Kristo,
it is creating you as righteousness.
Yesu anakuhesabia wewe haki sababu ya kufa kwake.
Through your faith in Jesus Christ,
Kwa sababu ya imani yako katika Kristo Yesu,
you are justified to be the children of God.
umehesabiwa haki kuwa mwana wa Mungu.
That is the first part.
Hiyo ndio sehemu ya kwanza.
Chapter 1 to chapter 11.
Na kitu cha kwanza, sura ya kwanza mpaka ya 11.
Praise the Lord.
Amina.
Now from chapter 12 to chapter 16, when you receive that position as the children of God,
Kuanzia sura ya 12 mpaka sura ya 16, unapopokea nafasi ya kuwa mwana wa Mungu,
what life, which type of life you should live in.
inaonyesha mapendo gani ambayo maisha gani unapaswa kuishi.
Praise the Lord.
Amina.
I'm the one from China.
Mimi nimetoka kule China.
Praise the Lord.
Amina.
We have our different types of food.
Sisi tunaenda tofauti tofauti vyakula kule China.
Even though I come to Uganda,
Hata japokuwa naishi kule Uganda,
I'm always enjoying the food of Chinese.
japokuwa naishi Uganda, lakini napenda kula chakula cha Kichina.
Today, brother and sister, even though you are in Tanzania, even though you are in Uganda, when you become the children of God, you should have a different life.
Leo ndugu zangu mlioko hapa, hata kama uko Tanzania, hata kama uko Uganda, unapokuwa mwana wa Mungu lazima uwe na maisha tofauti.
Live as the children of God.
Unapaswa kuishi kama mwana wa Mungu.
That is the second part, from chapter 12 to chapter 16.
Hicho ndio sehemu ya pili, kuanzia sura ya 16 mpaka sura ya 12 mpaka 16.
So now today we come to chapter 1.
Leo tunaanza na sura ya kwanza.
At the beginning, Apostle Paul said, Paul, the servant of God,
Hapo mwanzo Mtume Paulo anasema, Paulo mtume wa Kristo Yesu.
Praise the Lord.
Amina.
Apostle Paul is the greatest disciple of Jesus Christ.
Mtume Paulo alikuwa ni mwanafunzi mkuu wa Yesu Kristo.
He has built so many churches
Amejenga makanisa mengi
in Macedonia and in Asia.
kule Makedonia na sehemu nyingine amejenga makanisa.
And even he met Jesus with his eyes.
Na alikutana na Yesu kwa macho yake ya nyama.
But Apostle Paul here, he said, Paul, a servant of God.
Lakini Mtume Paulo anasema, Paulo, mtumishi wa Mungu.
Praise the Lord.
Amina.
Apostle Paul never said, Paul, a bishop.
Mtume Paulo akasema mimi ni askofu.
Paul, a greatest, a powerful apostle of Jesus Christ.
Mtume Paulo akasema mimi ni mtume mkuu wa Yesu.
No, he just emphasized he was a servant of Jesus Christ.
Alisisitiza yeye ni mtumishi wa Mungu.
Today, brother and sister,
Leo ndugu zangu mlioko hapa,
for me, I'm a Mzungu here.
mimi leo ni mzungu hapa,
I'm just a servant of Jesus Christ.
lakini ni mtumishi tu wa Yesu Kristo.
Do not pay attention to who I am.
Usiangalie mimi ni nani.
Pay attention to our Lord Jesus Christ.
Mtazame Bwana wetu Yesu Kristo.
Give more attention to the word of God.
Weka mtazamo wako sio katika neno la Mungu.
I'm just a servant of Jesus Christ.
Mimi pia ni mtumishi wa Yesu Kristo.
I'm just a preacher of Jesus' gospel.
Mimi pia ni mhubiri wa injili ya Yesu.
So today, brother and sister, this word is very important.
Leo ndugu zangu, neno hili la muhimu sana.
This apostle said, Paul, a servant of Jesus Christ.
Paulo anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu.
It means I'm also a slave to Jesus Christ.
Anamaanisha mimi pia ni mtumwa kwa Yesu Kristo.
I'm the one who bought by Jesus Christ.
Anamaanisha yeye amenunuliwa na Kristo.
I'm the one who set free by Jesus Christ.
Anamaanisha amewekwa huru na Kristo Yesu.
Today, brother and sister, brother and sister, you are not man of Tanzania.
Leo ndugu zangu mlioko hapa, ndugu zangu mlioko hapa, mie si wa Tanzania.
You are also the servant of God.
Piga kelele za shangwe, ni mtumishi wa Mungu.
You are also a
Wewe ni mwana wa Mungu pia.
The Lord bought you by the blood of Jesus Christ.
Mungu amekununua kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
The Lord bought you by the cross of Jesus Christ.
Mungu amekununua kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu.
So, brother and sister, understand, even today we are set free by Jesus Christ.
Ndugu zangu mlioko hapa, elewa, hata leo umewekwa huru na Kristo Yesu,
But we are the servant of God, our Lord Jesus Christ.
lakini sisi ni watumishi wa Bwana wetu Yesu Kristo.
That is what Apostle Paul said.
Hicho ndicho alichosema Mtume Paulo.
Paul, the servant of God.
Paulo mtume wa Kristo Yesu.
Praise the Lord.
Amina.
After that, then Apostle Paul said, called to be an apostle,
Baada ya hapo Mtume Paulo akasema, ambaye nimeitwa kwa mtume,
set apart for the gospel of God.
nimetengwa kwa ajili ya injili ya Mungu.
Praise the Lord.
Amina.
Apostle Paul said, my life is set apart for the gospel of God.
Mtume Paulo anasema maisha yangu yametengwa kwa injili ya Mungu.
My life was not set apart for making money.
Maisha yangu hayajatengwa kwa ajili ya kutafuta fedha.
My life is not set apart for more and more business.
Maisha yangu hayajatengwa kwa ajili ya biashara.
My life was set apart for the gospel of God.
Maisha yangu yametengwa kwa ajili ya injili ya Mungu. Mshangilie Bwana.
Today we have a few pastors, I have a few bishops here, but you should understand that what Apostle Paul said, I was set apart for the gospel of God.
Leo tuna wachungaji wachache na tuna maaskofu pia, lakini hampasa kuelewa kile alichosema Mtume Paulo, nimetengwa kwa ajili ya injili ya Mungu.
Today, brother and sister, all our pastors, the Lord already set your life apart
Leo ndugu zangu mlioko hapa, kwa ajili ya wachungaji, Mungu ameshakutenga
for the gospel of Jesus Christ.
kwa ajili ya injili ya Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Amina.
Apostle Paul said, the gospel of Jesus Christ
Mtume Paulo anasema injili ya Kristo Yesu
is my professional work.
hiyo ndio kazi yangu kuu.
The gospel of Jesus Christ is the purpose why I stay in the world.
Injili ya Kristo Yesu ni kusudi la mimi kuwepo duniani.
This is very important.
Hilo ni la muhimu sana.
Brother and sister, so many people ask me
Ndugu zangu mlioko hapa, watu wengi wananiulizaga
when I have been in Africa 10 years.
wakati niko Afrika miaka 10,
People always call me investor.
watu wanakuja kama wawekezaji,
You come to our Africa,
wanasema mwekezaji umekuja Afrika, kwa hiyo tunatengeneza pesa nyingi sana Afrika, mwekezaji.
you are going to make more money. No, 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 no.
Hapana, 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 hapana.
Hapana, hapana, hapana. I come here not look for more and more business,
Mimi nimekuja hapa, sijakuja kutafuta biashara,
not to look for the investment.
sijakuja kutafuta uwekezaji.
I'm come here for the gospel of Jesus Christ.
Nimekuja Afrika kwenye injili ya Kristo Yesu. Piga kelele za shangwe.
So today, brother and sister, all of you who are here, understand the gospel of God.
Leo ndugu zangu mlioko hapa, Nyote mlioko hapa, elewa injili ya Bwana wetu Yesu.
Praise the Lord.
Amina.
After that, then we come to Apostle Paul, come to this point.
Baada ya hapo tunakuja kwenye pointi hii.
Apostle Paul said, I was set apart for the gospel of Jesus Christ.
Mtume Paulo anasema nimetengwa kwa ajili ya injili ya Kristo Yesu.
Praise the Lord.
Amina.
I want to ask our pastor,
Nataka niwaulize wachungaji,
what is the gospel about?
injili ni nini?
About what?
Injili inahusisha nini?
Praise the Lord.
Amina.
I have heard in Dar es Salaam there,
Nimesikia kule Dar es Salaam
there is a prophet
kuna mtume kule,
who sells msenye.
au anauza udongo,
And they sells oil, sell holy water in church.
anauza mafuta, anauza maji.
Every Sunday, people come to his church.
Kila Jumapili watu wanakuja kanisani,
He sells msenye
anakuja kuuza udongo au mchanga.
or mchanga. You get mchanga, and mchanga from mchungaji.
Anachukua mtu mchanga, anasema mchanga wa upako.
Then you go and spread on your land.
Unaenda kujaza mchanga wa Mwamposa, umejaza chumbani kwako na sebuleni na mafuta.
All the curse will run away.
Unasukuza mapepo kwa mafuta ya Mwamposa.
And that prophet also sell holy water.
Na yule pia anauza maji ya upako.
When you drink this water,
Kichukua maji ya upako,
you will be healed.
utakuwa umepona, utakuwa umebarikiwa, utaondoa magonjwa.
You will be blessed. You will sicken. Olimba.
Unadanganya, uongo.
It's a liar. Praise the Lord.
Amina.
So, brother and sister, that is not the gospel of Jesus Christ about.
Ndugu zangu, hiyo sio injili ya Kristo Yesu inachoongelea.
Praise the Lord.
Amina.
In our Uganda there,
Kule kwetu Uganda
there is some very super big church.
kuna kanisa moja kubwa sana.
Every Sunday, that pastor is preaching, but not about the gospel of Jesus Christ.
Kila Jumapili yule mchungaji anahubiri, lakini ahubiri injili ya Kristo Yesu.
When he preaches, he touches everyone.
Anapohubiri anagusa kila mtu, anagusa, anagusa, unaruka kule,
He touches, touch. People was rolling on the floor.
watu wanazunguka, wanadondoka.
Brother and sister, this is not the gospel of Jesus Christ.
Ndugu zangu, hiyo sio injili pekee.
So brother and sister, the gospel of Jesus Christ is not about mchanga.
Ndugu zangu mlioko hapa, injili ya Kristo Yesu sio habari ya mchanga, sio habari ya kuuza maji,
It's not about selling water. It's not about shouting fires.
sio kwa sababu ya kupiga makelele,
It's not about pushing people.
sio kwa ajili ya kusukuma watu.
Praise the Lord.
Amina.
You come back to the book of Romans, chapter 1, verse 3.
Tunarudi kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 3.
Bible told us the gospel of our Lord
Biblia inatuambia injili ya Bwana wetu
is only about
inahusika na
what?
inahusika nini? Soma Injili Warumi 1:3.
About Jesus Christ.
Injili inaongelea Yesu Kristo.
It's only about
Inaongelea Yesu Kristo.
Jesus Christ. Yesu Kristo.
Amina.
Yesu Kristo.
Amina.
Praise the Lord.
Amina.
The core of the gospel of God
Msingi mkuu wa injili
is only about Jesus Christ.
ni kwa habari ya Yesu Kristo.
In every church, in every service, we should preach the word of Jesus Christ.
Katika kanisa lolote, katika kila ibada, yanatupasa kufundisha neno la Kristo Yesu,
I will preach about Jesus Christ.
yanatupasa kufundisha kuhusu Yesu Kristo.
That is the gospel of God.
Hiyo ndio injili ya Mungu.
Praise the Lord.
Amina.
So brother and sister,
Ndugu zangu mlioko hapa,
when you go back to that village,
ukienda kijijini kwenu huko,
one Sunday you enter the church.
siku moja uingie kanisani,
That pastor didn't preach anything about Jesus Christ.
mchungaji hajahubiri chochote kuhusu Yesu, hilo kanisa ondoka tu.
You can leave that church. Praise the Lord.
Amina.
That is not about the gospel of God.
Hiyo sio injili ya Mungu.
Apostle Paul said, for the gospel of God is about Jesus Christ.
Mtume Paulo anasema kwa sababu injili ya Mungu ni kwa habari ya Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Amina.
Now, who Jesus is?
Sasa Yesu Kristo ni nani?
People say, Jesus, I know, is a man from Tanzania.
Watu wasema Yesu, Yesu, Yesu anatoka Tanzania.
Is a man of carpenter.
Yesu alikuwa ni mtengenezaji tu vitu, ni mtu anatoka Nazareti.
Is a man from Nazareth. The Bible tells us in these two Perspective to understand who Jesus is.
Biblia inatuambia Kuna namna mbili za kutambua Yesu Kristo ni nani.
First, the Bible tells us,
Cha kwanza, Biblia inatuambia
regard to his son,
kwa habari ya mwanaye
who as to his human nature,
aliyezaliwa kwa habari ya mwanadamu.
he is the son of David.
Mstari wa 3 nasema ni mwana wa Daudi.
When you go back to the book of Matthew chapter 1 verse 1,
Ukirudi kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inatuambia Yesu mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu.
Bible tells us Jesus, the son of David, the son of Abraham. Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amina.
Someone from Tanzania,
Mtu mmoja kutoka Tanzania,
some prophet from Tanzania.
nabii mmoja kutoka Tanzania anasema mimi naitwa Yesu, naweza kufanya miujiza, naweza kuponya, naweza kubariki, naweza kukupa hichi, naweza kukupa kile.
My name is Jesus. I can make miracles. I can heal you. I can bless you. I can give you this. I can give you that. That is a liar.
Huo ni uongo.
Praise the Lord.
Sema amina.
Jesus is the son of David.
Yesu, Yesu mwana wa Daudi ni mwana wa Abrahamu.
He is the son of Abraham. Praise the Lord.
Amina.
So brother and sister, for us we should understand the Lord fulfilled his promise to us.
Ndugu zangu, yatupasa kuelewa Bwana amekamilisha ahadi zake kwetu,
And Jesus come as the son of David and son of Abraham.
na Yesu akaja kama mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu.
Praise the Lord.
Amina.
The second perspective, for us to understand who Jesus is, with the power of the resurrection from the dead, he is the Son of God.
Mtazamo wa pili, ili kuelewa Yesu Kristo ni nani, kwa nguvu ya ufufuo kutoka kwa wafu, yeye ni mwana wa Mungu.
Praise the Lord.
Amina.
So brother and sister, we know Jesus was crucified on the cross.
Ndugu zangu mlioko hapa, unajua Yesu alisulubishwa msalabani.
But after 3 days later,
Baada ya siku tatu,
3 days later, where was he?
baada ya siku tatu alikuwa wapi Yesu?
Where was he?
Alikuwa wapi?
Where?
Wapi?
Wapi? Where? He was raised up.
Baada ya siku tatu alifufuka.
Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amina.
Jesus was raised up from the dead.
Yesu alifufuka toka katika wafu.
That cross was empty.
Ule msalaba ulikuwa hauna kitu.
Praise the Lord.
Amina.
By the resurrection of Jesus Christ from the dead,
Kwa ufufuo wa Yesu Kristo katika wafu,
the Lord makes us understand this one is my son, is the Son of the living God.
Bwana ametufanya tuelewe. Ndio maana yeye ni mwana wake, ni mwana wa Mungu aliye hai.
Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amina.
Jesus is the Son of David.
Yesu Kristo ni mwana wa Daudi.
Jesus is the Son of the living God.
Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai.
May all of us who are here
Watu wote tulioko hapa leo,
understand who Jesus is.
elewa Yesu Kristo ni nani.
Praise the Lord.
Amina.
Jesus is not a man of Tanzania.
Yesu sio Mtanzania.
Jesus is not a man of Uganda.
Yesu sio Mganda.
Jesus is the son of David.
Yesu ni mwana wa Daudi.
He is the son of Abraham.
Yesu ni mwana wa Abrahamu.
And also, he is the son of the living God.
Na pia vile ni mwana wa Mungu aliye hai. Mshangilie Bwana.
Praise the Lord.
Amina.
So, brother and sister, this is very important for us to understand the gospel of our Lord is about Jesus Christ.
Ndugu zangu, hiyo ni muhimu sana ili tuweze kuelewa injili ya Bwana wetu ni kwa habari ya Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Amina.
May the Lord be with you.
Bwana awe pamoja nanyi.
The Lord bless you.
Mungu awabariki.
That is what Apostle Paul said.
Hicho alichosema Mtume Paulo,
With the power of the resurrection, through the Holy Spirit, Jesus was confirmed to be the Son of the living God.
kwa nguvu ya ufufuo, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, Yesu alitambulika kama mwana wa Mungu aliye hai.
Praise the Lord.
Amina.
So, brother and sister, today the Lord sent us.
Ndugu zangu, leo Bwana Mungu ametutuma.
We have been driving about 10, 12 hours
Tumesafiri zaidi ya masaa 12 toka Kampala, Uganda mpaka tumefika hapa.
from Uganda, Kampala, now come here. We come here for what?
Tumekuja kufanya nini?
We come here not for selling mchanga.
Hatujaja hapa kuuza mchanga.
We come here not for shouting fire.
Tumekuja hapa sio kupiga kelele pokea moto moto.
We come here for what?
Tumekuja kufanya nini?
For giving you the gospel of our God.
Tumekuja hapa kukupa injili ya Mungu wetu.
This gospel is in the book of Romans.
Injili hiyo ipo katika kitabu cha Warumi.
May all of you understand
Mungu ape neema ya kuelewa Yesu Kristo ni nani.
who Jesus is. The gospel of God is only about Jesus Christ.
Injili ya Mungu inaongelea Mungu.
Jesus is the son of David, is the son of Abraham, and by the resurrection of Jesus Christ, it is confirmed he is the Son of the living God.
Yesu Kristo mwana wa Daudi, ni mwana wa Abrahamu, na kwa ufufuo wa Kristo Yesu, na amethibitisha ndio mwana wa Mungu aliye hai.
Praise the Lord.
Amina.
So, brother and sister, today, praise the Lord.
Ndugu zangu, leo, amina, umekuja hapa
You come here not for see this mzungu.
sio kuja kuniona mimi kwa sababu ni mzungu.
You come here to know who Jesus is and respect the gospel of God.
Umekuja hapa kuelewa Yesu Kristo ni nani na kuelewa injili ya Mungu.
Then your life will be blessed.
Hapo ndipo maisha yako yatabarikiwa.
Praise the Lord.
Amina.
After that, Apostle Paul said, I was going to visit Roma.
Baada ya hapo, Mtume Paulo anasema nilikuwa naenda kutembelea Roma,
Even though at that moment, when Apostle Paul wrote this book of Romans,
lakini wakati huo Mtume Paulo alikuwa hajaandika kitabu cha Warumi, hakuwepo Warumi, alikuwa hajawahi kwenda Rumi,
he was not in Roma. He never visited Roma. Maybe he was in Corinth.
yamkini alikuwa Korinto,
But he wrote this book to send the churches of Roma.
lakini alikuwa anaandika kitabu hichi ili awatumie watu wa kule Roma.
He said, I'm very happy to meet you, to share the gifts of God, to encourage you.
Anasema nina furaha kukutana na ninyi ili niwashirikishe karama za Mungu, ili niwatie moyo.
Praise the Lord.
Amina.
Apostle Paul sent the book of Romans to the churches in the Romans
Mtume Paulo akaandika kitabu cha Warumi akawatumia makanisa kule Rumi
to know the gospel of God.
ili waijue injili ya Mungu.
Praise the Lord.
Amina.
Now after that, we come to verse 14.
Baada ya hapo tunasoma mstari wa 14.
Yeah, one pastor can read this verse.
Mchungaji mmoja tusomee mstari wa 14.
The book of Romans chapter 1 verse 14.
Warumi 1:14, mchungaji mmoja tusomee.
Neno la Bwana linasema, nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani, nawiwa na wenye hekima na wasio na hekima.
Amina. Amina.
Amen. Praise the Lord.
Amina.
Apostle Paul said, I am obligated both to Greeks and to the non-Greeks,
Mtume Paulo anasema nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani,
both to the wise and to the foolish.
wenye hekima na wasio na hekima.
Praise the Lord.
Amina.
Apostle Paul said, I am obligated.
Mtume Paulo anasema ninawiwa.
Today, brother and sister, our pastors, our missionary, we come here to Tanzania.
Leo ndugu zangu, wachungaji wetu na huduma yetu, tumekuja hapa Tanzania,
We are obligated to all of you to preach the word of God, to preach the gospel of God.
tunawiwa nyie wote kuhubiria neno la Mungu, kuhubiria injili ya Mungu.
Someone will say, we have no any demand from you.
Wengine wanasema mbona hatuhitaji chochote kutoka kwenu?
You didn't demand any single call from these people.
Mbona hamhitaji chochote kutoka kwa watu hawa?
Apostle Paul said, the Lord saved me
Mtume Paulo anasema Bwana aliyenituma, Bwana ameniweka huru bure.
with the free of charge. The Lord saved me with the blood of Jesus Christ.
Mungu ameniokoa kwa damu ya Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Amina.
The Lord have a debt in me.
Bwana amenipa deni mimi.
The Lord didn't ask me to pay the debt to him,
Bwana hajanilazimisha kulipa deni,
but pay the debt to the man of Tanzania.
lakini amenituma nilipe deni kwa watu wa Tanzania, na ndio maana tuko hapa.
That's why we come here. Praise the Lord.
Amina.
That's why we come here to preach the word of God.
Ndio maana tunakuja kuhubiri neno la Mungu,
Because the Lord saved us.
kwa sababu Bwana ametuona,
The Lord saved his one and only Son, Jesus Christ.
Bwana ametukomboa kwa Bwana wetu Yesu Kristo hapa duniani, amekufa juu msalabani na akateswa kwa ajili yetu ili anipate mimi.
Came to the world, died on the cross, sacrificed himself to save me. The Lord didn't ask me to pay back.
Yesu hakuniomba nirudishe nilipe.
The Lord said to me, said, go to Tanzania
Ye amenituma tunaenda Tanzania
to preach the word of God to you.
kahubiri neno la Mungu pale, na ndio maana tuko hapa.
That's why we are here. Praise the Lord.
Amina.
May all of us here understand
Wote hapa tupasa kuelewa Mtume Paulo alikuwa na moyo
Apostle Paul have that heart to bless the church of Roma.
wa kubariki kanisa la Rumi.
May the Lord bless you.
Mungu akubariki sana.
After that, now we come to verse 16 and 17.
Baada ya hapo tunakuja mstari wa 16 na 17.
Verse 16.
Mstari wa 16.
Yeah, one pastor read that verse.
Mchungaji mmoja tusomee mstari wa 16.
Nasoma, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Ndio.
Praise the Lord.
Amina.
Let's read this verse together.
Hebu tusome pamoja wote.
1, 2, 3.
Tunasoma kwa pamoja wote, 1, 2, 3. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Praise the Lord.
Amina.
Apostle Paul said, I'm not ashamed of the gospel of God.
Mtume Paulo anasema, sioni haya kwa sababu ya injili ya Mungu.
I love my of Africa.
Ninapenda sana watu wa Afrika. Amen.
Because every Sunday,
Kwa sababu kila Jumapili
African people come to church
Waafrika wanakuja kanisani,
dressing the best clothes.
wanasikiliza
Dressing in the best clothes they have.
wanakuja wamevaa nguo nzuri walizonazo,
They wash it,
wanafua vizuri, wanajipulizia perfume, wananukia vizuri.
they put perfume, look very nice. Especially you see our pastor.
Unaona kama mchungaji wetu hapa alivyopendeza. Amen.
It seems the one working in the parliament.
Ni kama mbunge, ni kama yuko bungeni.
Praise the Lord.
Amina.
People was dressing very well
Watu wanavaa vizuri, wanakuja kanisani, wanamwabudu Mungu.
to come to church and worship God. Praise the Lord.
Amina.
And no one come to church with a shabby dressing.
Hakuna mtu anakuja kanisani yuko mchafu mchafu.
No one come to church with a shirt
Hakuna anakuja kanisani na shati tu ovyo ovyo au shati chafu.
and dirty. It will feel ashamed.
Unaona aibu.
Praise the Lord.
Amina.
But Apostle Paul said, for me, I'm not ashamed of the gospel of God.
Lakini Mtume Paulo akasema, lakini mimi sionei haya injili.
Whatever I do not have, but I'm not ashamed of the gospel of God.
Chochote nisichokuwa nacho, lakini sionei haya injili ya Mungu.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Because it's the power of God.
Kwa sababu ni nguvu ya Mungu.
Because it's the power of God.
Kwa sababu ni nguvu ya Mungu.
Apostle Paul said, in this gospel,
Mtume Paulo anasema katika injili hii
there is the power of God.
kuna nguvu ya Mungu.
There is the power of God.
Kuna nguvu ya Mungu.
Praise the Lord.
Amina.
Omani power. Do you know power?
Unajua nguvu? Nguvu unajua?
Nguvu.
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 Yeah.
Nguvu.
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 Amen.
Omani. Do you know that?
Unajua? Unajua nguvu ni nini?
I said,
Mtu anasema,
I know the power of posho.
najua nguvu ya ugali.
People all know
Watu wanajua wote.
when without lunch,
Mnapokula chakula cha mchana, watu wanakuwa dhaifu.
people is weak.
Mtu kama ajala, akiwa na njaa anakuwa dhaifu.
After posho, will carry inside, carry the rock.
Akila akishiba anakuwa na nguvu ya kufanya kazi. Anabeba mkungu wa ndizi, anabeba kitu kizito.
People say,
Watu wanasema nina nguvu.
I have power and I move.
Nina nguvu.
But that power is a little.
Lakini nguvu ile kwa ni ndogo sana.
That power is a little.
Hiyo nguvu ni ndogo sana.
But Apostle Paul said, I'm not ashamed of the gospel of God.
Mtume Paulo anasema sionei haya injili ya Mungu.
Because it's the power.
Kwa sababu ni nguvu.
It's the power of God for everyone to receive the salvation.
Kwa ni nguvu ya Mungu kwa kila ili apokee wokovu.
Praise the Lord.
Amina.
So brother and sister, in the gospel of God, there is power of the Lord.
Ndugu zangu, palipo na nguvu ya Mungu, palipo na injili ya Mungu, ndipo pana nguvu za Mungu. Mtikise aliyelala, sema amina.
Without power,
Pasipo nguvu
your life will be changed.
maisha yako yatageuzwa.
Without power, your family will be changed.
Pasipo nguvu familia yako itageuzwa.
Without power, your church will be changed.
Pasipo nguvu kanisa lako litageuzwa.
Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amina.
I don't know, in Tanzania there are so many people drinking.
Sijajua kama Tanzania kuna watu wanakunywa kunywa kidogo pombe, wapo?
Yeah. There's so many people.
So many.
Yeah. When the people have that drinking,
Watu wanapokuwa wanakunywa
no one can change them.
hakuna anaweza kuwabadili.
Your wife, his wife,
Mke wako hawezi kukugeuza.
not. His pastor, no.
Mchungaji hawezi.
No one can change him.
Hakuna wa kukugeuza.
But the Lord can do.
Lakini Bwana Mungu anaweza.
The gospel of Jesus Christ can do.
Mamlaka ya Yesu Kristo inaweza, kwa sababu ni nguvu
Because it is the power for salvation to everyone.
ya wokovu kwa kila mmoja.
Praise the Lord.
Amina.
The power of the gospel can change your life, can change your family.
Nguvu ya injili inaweza kugeuza maisha yako, inaweza kugeuza familia yako.
May the Lord bless you.
Mungu akubariki sana.
So today, brother and sister,
Ndugu zangu mlioko hapa,
today we are here.
leo tuko hapa,
May the power of gospel
kunaomba nguvu ya injili ikujilie leo, ikujilie kwenye maisha yako, ikujilie kwenye familia yako, piga kelele kwenye familia yako.
will come to you, will come to your life, will come to your family, come to your church. Brother and sister, today may all of us, you know, in Tanzania, there are so many Muslims.
Ndugu zangu mlioko hapa leo, wote tulioko hapa, unajua hapa Tanzania kuna
Muslim,
Waislamu wengi.
Islam gate.
Waislamu ni wengi,
Yeah, they went to their mosque.
wanaenda kwenye misikiti yao, lakini katika lile jengo
In that community, I'm only one to go to church.
inaonekana kama mtu mmoja tu kanisani.
Do not be ashamed.
Usiogope,
The gospel of Jesus Christ, is the power of salvation for all of us.
injili ya Kristo Yesu ni nguvu ya wokovu kwa wote wanaoaminio.
Praise the Lord.
Amina.
As the time goes,
Kama kadri mnavyoenda, majirani
your neighbor, they will see the power of God in your life.
wataanza kuona nguvu za Mungu kwenye maisha yako.
May the Lord be with you.
Mungu awe pamoja nawe.
That's what Apostle Paul said.
Na ndio maana Paulo anasema sionee haya injili,
I'm not ashamed of the gospel because it's the power of God for the salvation
kwa sababu uwezo wa Mungu unatoa wokovu kwa kila aminiye, kwa kila aminiye.
who believes. Praise the Lord.
Amina.
So, brother and sister, someone said, for me, I didn't see the power.
Ndugu zangu, mtu anasema mimi sijaona nguvu.
The Bible tells us this power is for salvation to everyone who believes.
Biblia inatuambia nguvu hiyo ni kwa ajili ya wokovu kwa kila aaminiye.
Praise the Lord.
Amina.
To those who have faith in Jesus Christ.
Kwa wale walio na imani katika Kristo Yesu.
Praise the Lord.
Amina.
Not to everyone who sits there, but to those who have faith in Jesus Christ.
Sio kwa kila mtu aliyekaa pale, lakini kwa wale tu walio na imani katika Kristo Yesu.
So today, brother and sister, may the Lord give you the great faith
Leo ndugu zangu, Mungu awape imani kuu
in today's our conference here.
katika kongamano hili la leo.
May all of us
Wote wote wako hapa,
see the power of God in our life.
Mungu awape neema muone nguvu za Mungu kwenye maisha yenu.
Praise the Lord.
Amina.
The Bible tells us this is the power of God.
Biblia inatuambia hiyo ni nguvu ya Mungu,
And for in the gospel, the righteous from God is revealed.
na katika Injili haki ya Mungu, haki ya Mungu imedhihirishwa.
Praise the Lord.
Amina.
Brother and sister, in the gospel of God, the Lord give us the precious gift.
Wana ndugu zangu, katika Injili ya Mungu, Mungu ametupa zawadi ya thamani.
That is the righteousness of God.
Hiyo ni haki ya Mungu.
Praise the Lord.
Amina.
The righteousness of God.
Haki ya Mungu.
Are we together?
Tuko pamoja.
Where is the parliament of Tanzania?
Dodoma. Bunge la Tanzania liko wapi? Dodoma.
Dodoma. Dodoma.
Dodoma.
Praise the Lord.
Amina.
I want to ask a younger boy.
Nataka nimuulize kijana mdogo mdogo hapa.
When you dress slipper,
Ukivaa ndala
and short and with a shirt, he said, let me go parliament to meet our president.
na pesa na shati lako juu, unasema naenda bungeni nikakutana na rais.
When you come to the gate,
Ukifika pale getini,
the policeman will stop you.
askari anakusimamisha, anakuambia ondoka, toka, toka.
Why? Go, go away. Go away. Is it true?
Ni kweli?
Is it true?
Ni kweli.
Yeah. Slipper and short and like this one.
Ndala na pesa na manywele yako ovyo ovyo,
And go and meet the president.
unaenda kukutana na rais, anakuambia toka, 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 nenda,
Go, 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 go. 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 You can't meet.
huwezi kuonana naye.
Praise the Lord.
Amina.
After that,
Baada ya hapo
I give him a very nice suit,
unampa suti nzuri Kama mchungaji huyu amependeza na rangi nzuri,
like this pastor. Dressed very nice, at a brilliant white, and also have a rack.
ana kanembo hapo,
The mayor of this city,
labda mkuu wa mkoa wa mji huu anaenda pale,
and he go there. Then can he enter the parliament?
anaweza kaingia bungeni huyo?
Praise the Lord.
Amina, amina.
Praise the Lord. The same people,
Watu hao hao,
but one is refused,
mmoja amekataliwa, mwingine amekubaliwa.
one is accepted. Praise the Lord.
Amina.
So today, brother and sister, we need the dressing of the righteousness.
Leo ndugu zangu mlioko hapa, tunahitaji vazi la haki.
With that righteousness, we will be smart.
Pasipo haki tutakuwa tumependeza, tunakutana na Mungu wetu, tunakutana na baraka zake.
We can meet our God. We can receive His blessing. Praise the Lord.
Amina.
That's what the Bible tells us.
Ndio maana Biblia inatuambia
In the gospel of God,
injili ya Mungu,
the righteousness is given to you.
basi katika injili ya Mungu ipo haki inapokea kwako.
May all of us here receive that suit of righteousness.
Tunaomba wote hapa leo upokee haki ya Mungu, mshangilie Bwana.
With that righteousness,
Pasipo haki,
every day you will meet God.
hata ukitaka kukutana na Mungu,
God will be with you.
na Mungu ukiwa na haki ya Mungu, Mungu atakuwa pamoja na wewe.
May the Lord be with you.
Mungu akubariki sana.
The Bible also tells us, chapter 1, verse 7, the Bible says the righteous man will live by faith.
Biblia inatuambia, Biblia inasema kwa sababu wenye haki wa Mungu ataishi kwa imani.
Righteous man will live by faith.
Mwenye haki ataishi kwa imani.
Praise the Lord.
Amina.
I'm from China.
Mimi nimetoka China.
I always live by noodles, spaghetti.
Nilikuwa huwa nakula spaghetti zile chakula chao.
Every day we eat spaghetti.
Wanakula tambi kila siku, tambi tambi.
Our pastor from Uganda.
Hawa wachungaji kutoka Uganda.
The man of Uganda lived by posho.
Unajua Uganda kuna wanakula ugali.
How about you?
Tanzania yeye mnakula nini? Hapa.
See matoke.
Ugali, posho.
Posho.
Na ndizi.
Posho. Beans.
Ndizi, matoke.
Matoke. Everywhere you go, you find, hey, where's the restaurant of matoke?
Kila unapoenda ukienda tafuta matoke yako wapi?
Hey, boss, do you have matoke?
Ukienda hotelini unauliza na matunda na ndizi.
You know, you went to Dar es Salaam.
Hata ukienda Dar es Salaam
He said, hey, where's the restaurant for posho?
unaulizia mgao, unauza ugali uko wapi?
Even though the rice is there,
Hata kama wali uko pale,
even though the nyama is there, but you are looking for
hata kama nyama ipo, lakini unatafuta nini?
posho every day.
Ugali kila siku.
Without posho, I'm very hungry.
Pasipo ugali unaumwa njaa.
But for me, every day live on noodles, by noodles.
Lakini mimi kila siku mimi nakula tu zile tambi, zile vyakula vya Kichina vile.
Indian noodle,
Tambi za Kiindia, za Hindi.
Indian noodles,
Hii tambi za Wahindi.
Italian spaghetti,
Tunakula maspaghetti ya Italia na chapati za Tanzania.
and Tanzania chapati. Good.
Ni nzuri sana. Chapati za Tanzania ni tamu.
Tamu.
Tamu sana.
Tamu sana. Praise the Lord.
Amina.
So brother and sister, the Bible tells us the righteous man who live in the presence of God,
Ndugu zangu, Biblia inatuambia mwenye haki wangu anaishi katika uwepo wa Mungu,
not by his own righteousness,
sio kwa haki yake mwenyewe, kwa imani katika Mungu.
by faith in God. Praise the Lord.
Amina.
Today, all of you come to this church to worship God, to receive God's blessing.
Leo wote tuko kwenye kanisa hili ili kumwabudu Mungu, ili kupokea baraka za Mungu,
It's not by your pocket.
sio kwa sababu ya mifuko yenu, sio kwa sababu ya mavazi yenu,
It's not by your dressing. By your faith in Jesus Christ.
ni kwa imani yenu katika Kristo Yesu. Amina.
Praise the Lord.
Amina.
So may all of us have the faith in Jesus Christ.
Ninaomba wote tuna imani katika Kristo Yesu.
We will live in the blessing of God.
Hapo ndipo tutaishi baraka za Mungu.
We will live in the presence of God.
Hapo ndipo tutaishi katika uwepo wa Mungu.
We will live in the protection of God.
Tutaishi katika wito wa Mungu. Amina.
Praise the Lord.
Amina.
Now this is the first part.
Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza.
The Bible tells us in the gospel there is what?
Biblia inatuambia katika Injili kuna nini?
There is posho.
Kuna ugali kwenye Injili.
Nguvu za Mungu. Amina.
Praise the Lord.
Amina.
That balloon said Amina.
Ile baluni imesema amina sababu umekaa kimya.
The balloon said there is the power in the gospel.
Uliza puto limesema kuna nguvu kwenye injili. Wewe umekaa kimya.
Brother and sister, there is power for salvation to everyone who believes in Jesus Christ.
Ndugu zangu,
There is power.
Kuna nguvu katika kila amwaminie Kristo Yesu.
Praise the Lord.
Amina.
Brother and sister,
Ndugu zangu,
how shall we see that power?
tunawezaje kuona hizo nguvu?
Praise the Lord.
Amina.
Now we come to the second part.
Sasa tunakuja sehemu ya pili.
I have some medicine here.
Na dawa hapa.
Medicine.
Dawa.
What is it called?
Dawa.
Dawa. Hello, dawa.
Na dawa hapa.
Dawa for malaria.
Hiyo dawa ya malaria hiyo.
Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amina.
Brother and sister, this medicine has power.
Ndugu zangu, hiyo dawa ina nguvu.
Praise the Lord.
Amina.
Not the power for stomach.
Sio nguvu ya kwa ajili ya tumbo.
Praise the Lord.
Amina.
When you understand,
Unapokuwa umeelewa,
I have fever.
hapa nasikia joto naumwa, Mwili wangu unauma, na unaenda kwenye duka la dawa, ananikwenda kulipima, akasema wewe una malaria wewe,
My body is pain. I go to the pharmacy. Test me. Say, oh, you got malaria. I was serious headache.
unasikia kichwa kinauma,
Then the teacher said, the doctor said, Jambu, come, take this medicine.
na daktari anakuambia njoo, njoo, chukua dawa hii.
Medicine.
Anasema hiyo dawa ina nguvu.
Is there power? Go and take.
Akamwambia wewe kunywa, niamini, kunywa hii dawa.
Trust me. Small medicine.
Akadawa kadogo
Kadogo.
kadogo hivi.
Then you take it.
Sasa unameza dawa, unachukua maji
Take some maji. Early morning you take it.
kila siku asubuhi unakunywa, jioni ukijishika unasema nimepona, nimepona.
Evening. Hey, it's okay. It's okay. Then the second day, you take another pill.
Siku ya pili unachukua tena kidonge kingine unakunywa,
Take it. Eh,
unapata nguvu.
but it's not pain.
Unasema mwili haumi tena, mwili haumi tena.
But it's not pain. Hey, another day, you take the third one.
Siku nyingine unachukua cha tatu, piga vigelegele, unasema mama yangu.
Mama nyeo. Now you told your madam, let the two sacks of posho.
Sasa unaambia mkeo, niletee mifuko miwili ya unga.
Praise the Lord.
Amina, amina.
Praise the Lord. Now, how shall we see the power of this medicine?
Tunawezaje kuona nguvu ya hizo dawa?
We should understand
Yatupasa kuelewa
our realities. Understand what situation we are in.
Tambua hali ulionayo.
This medicine is not for hunger.
Dawa ile sio kwa ajili ya njaa.
This medicine is for malaria.
Dawa ile ni kwa ajili ya malaria.
When you are in malaria, you will see the power of the medicine.
Lakini unapokuwa na malaria, hapo ndipo tunapoona nguvu ya dawa.
Praise the Lord.
Amina.
Now the Bible tells us gospel of God
Sasa Biblia inatuambia injili ya Mungu ina nguvu ya wokovu kwa kila mmoja.
has power for salvation to everyone. Now we should understand we are in the situation of sinners.
Na sasa yatupasa kuelewa tuko katika hali ya wenye dhambi.
Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amina.
Now the book of Romans chapter 1,
Kitabu cha Warumi sura ya kwanza
from verse 18 to verse 17, to verse 32, the Bible tells us everyone in the world
kuanzia mstari wa 18 mpaka mstari wa 32. Biblia inatuambia kila mmoja katika dunia
get the sickness of sin.
amepata ugonjwa wa dhambi.
Praise the Lord.
Amina.
Whoever you are, from China, from America, from Uganda, from South Africa, from Tanzania, from Rwanda, whoever you are, white, black, yellow, white, Tall or short, big or small, young or old, all everyone got the sickness of sins.
Yoyote aliye hapa, kutoka China, kutoka Marekani, kutoka Uganda, kutoka Kusini Afrika, kutoka Tanzania, kutoka Rwanda, yoyote aliyoko hapa, uwe mweupe mweusi, wa rangi yoyote, Mrefu mfupi, mwembamba mnene, mkubwa mzee, kila mmoja ana ugonjwa wa dhambi.
Praise the Lord.
Amen.
So, brother and sister, this is our problems.
Ndugu zangu, hilo ndio changamoto kubwa tulionayo.
Praise the Lord.
Amina.
Maybe in your church,
Labda kanisani kwako
many church members come to Chungaji.
watu waumini wengi wanakuja kwa mchungaji.
Chungaji, I have a problem.
Mchungaji, nina shida,
But I have a big problem.
na shida kubwa.
What's the problem?
Na shida gani?
Njaa kuluma.
Njaa inauma,
I'm hungry.
nauma njaa.
Brother and sister, that is not the problem.
Ndugu zangu, hilo sio tatizo.
The problem of our life,
Tatizo la maisha yetu,
we are sinners.
sisi ni wenye dhambi,
We got the virus of sin.
tuna kirusi cha dhambi.
Praise the Lord.
Amina.
That's one from chapter 1, verse 18, verse 32.
Ndio maana kuangalia sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 32, Biblia inatuambia kwa sababu ya dhambi zetu
The Bible tells us because of our sins, we are under the wrath of God.
tuko chini ya ghadhabu ya Mungu.
Praise the Lord.
Amina.
We are under the wrath of God.
Tuko chini ya ghadhabu ya Mungu.
Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amina.
If someone is under the wrath,
Kama mtu yuko chini ya ghadhabu ya Mungu,
he has a big problem.
ana changamoto kubwa sana.
The Bible tells us because of our sins, we are under the wrath of God.
Biblia inatuambia kwa sababu ya dhambi zetu tuko chini ya hasira ya Mungu.
Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amina.
So, brother and sister, this is the first thing we have to understand.
Ndugu zangu, hicho kitu cha kwanza tunapaswa kuelewa.
Yeah, we are sinners.
Sisi ni wenye dhambi,
Yeah, we commit sins.
tumetenda dhambi.
Some sins is invisible, and someone can see it.
Dhambi nyingine hazionekani,
Hey, that is a thief there.
na mtu anasema yule ni mwizi,
But someone is a thief in their heart.
lakini kuna watu ni wezi ndani ya mioyo yao.
Praise the Lord.
Amina.
Brother and sister, we are sinners.
Ndugu zangu, sisi ni wenye dhambi.
Because of our sins, we are under the wrath of God.
Kwa sababu ya dhambi zetu tuko chini ya ghadhabu au hasira ya Bwana.
Praise the Lord.
Amina.
Someone said, no, no, for me.
Mtu mmoja anasema mimi Ai, sawa tu, sawa tu.
It is okay. It is okay. Brother and sister, it is not okay.
Ndugu zangu, haiko sawa.
Praise the Lord.
Amina.
The Bible tells us
Biblia inatuambia
the end of the sinners
mwisho wa wenye dhambi
is not coffin.
sio kahawa, sio jeneza, sio jeneza,
Janaza. Janaza. Hey, you don't know.
jeneza.
The end of your life
Mwisho wa maisha yako sio udongo.
is not soil. Praise the Lord.
Amina.
The Bible tells us everyone they have to come to face the judgment of God.
Biblia inatuambia kila mmoja lazima atakutana na hukumu ya Mungu.
Praise the Lord.
Amina.
Everyone, even me, even me, I have to face the judgment of God.
Kila mmoja, hata mimi, hata mimi lazima nikwende kwenye hukumu ya Mungu.
Praise the Lord.
Amina.
If I didn't repent, go to hell.
Kama sikutubu nitaenda motoni.
If didn't receive the forgiveness, if I did not believe the gospel, go to hell.
Kama sikupokea msamaha, kama sikuamini Injili, naenda motoni.
Praise the Lord.
Amina.
So, brother and sister, the end of your life,
Ndugu zangu, mwisho wa maisha yako
it is not Tanzania, it's the court of God.
sio Tanzania, ni hukumu, ni katika mahakama ya Mungu.
Praise the Lord.
Amina.
Brother and sister, we have to understand who we are.
Ndugu zangu, yatupaswa kuelewa sisi ni nani, kwa sababu ni wenye dhambi.
Because we are sinners, that's why we are under the wrath of God.
Ndio maana tuko chini ya hasira ya Mungu.
Second, because we are sinners, we have to face the judgment of God
Kitu cha pili, kwa sababu tu wenye dhambi, yatupasa tukutane na hukumu ya Mungu katika nyakati zijazo.
in future. Praise the Lord.
Amina.
Someone said, no, I'm very strong.
Mtu yeye mimi ni hodari,
Every day I eat 5 kilos posho,
kila siku nakula ugali kilo 5, maharage kilo 2.
2 kilos beans.
10 years, 2 years, 30 years, 40 years, you have become mzee.
Miaka 10, miaka 2, miaka 30, miaka 40, unakuwa mzee.
Mzee.
Mzee unaanza kuchechemea.
50 years,
Miaka 50 unadondoka,
you're going to die.
unaenda kufa.
Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amina.
Everyone will face the judgment of God.
Kila mmoja utakutana na hukumu ya Mungu.
Praise the Lord.
Amina.
Of course, this body, this nyama, will become soil.
Lakini mwili huu, hizi nyama nyama hizi zinakuwa udongo,
But we have to face the judgment of God.
lakini utakutana na hukumu ya Mungu.
Praise the Lord.
Amina.
So, brother and sister, malaria, headache, fever, body pain.
Ndugu zangu, malaria, kichwa kuuma, homa, mwili kuuma, Biblia inatuambia wenye dhambi kinapata nini?
And the Bible tells us, sinners, what happened? The wrath of God is with you.
Hasira ya Bwana juu yako.
Second, the judgment of God is with you.
Kitu cha pili, hukumu ya Mungu juu yako.
And who can save you?
Lakini nani atakayekuokoa?
Praise the Lord.
Amina.
So, brother and sister, may all of us here understand who we are.
Ndugu zangu, sisi wote tulioko hapa yanapaswa kuelewa sisi ni akina nani.
Today, so many people in Tanzania, they complain.
Leo watu wengi hapa Tanzania wanalalamika,
Mama Nyebo, Mama yangu.
mama yangu, mama yangu,
If I was born in China,
kama ningezaliwa China,
if I was born here America,
kama ningezaliwa Marekani, maisha yangu ingekuwa mazuri.
my life is better. No, never, never.
Hapana, usidanganye.
Hapana, hapana.
Hapana, hapana, hapana,
Hapana, hapana. That is not the problem.
hiyo sio tatizo.
Problem, you are sinners.
Tatizo ni wewe mwenye dhambi.
You are on the wrath of God.
Tuko chini ya hasira ya Mungu,
You are going to face the righteous judgment of God.
lazima tukutane na hukumu ya Mungu.
Praise the Lord.
Amina,
Brother and sister, may all of us here understand that is our problems comes.
amina. Wote tulioko hapa tuelewe, hilo ndio tatizo letu kubwa linalotujia.
Praise the Lord.
Amina, amina.
Praise the Lord. Now,
Sasa
we come to the third part.
tunakuja sehemu ya tatu,
The third part.
sehemu ya tatu.
When Apostle Paul read down here,
Mtume Paulo alipokuja hapa,
those Jews
wale Wayahudi
said, no, we are different.
wakasema sisi ni tofauti,
We are different.
sisi ni tofauti,
We are special.
sisi ni wa kipekee,
We are not sinners.
sisi sio wenye dhambi,
We are not like people of Chinese.
sisi sio kama Wachina.
Eat dog and snakes every day.
Wachina wanakula nyoka na mbwa kila siku,
For us, we have the temple of God.
lakini sisi tuna hekalu la Mungu.
We have circumcision.
Sisi tumetahiriwa,
We have the law of Moses.
sisi tuna sheria za Musa,
We have Sabbath day.
sisi tunashika Sabato.
No, no, we are not.
Sisi sio kama hao.
We are not the one eat pigs.
Sisi hatuli hata nguruwe,
We are okay.
sisi tuko vizuri.
Apostle Paul said, yes, you have circumcision.
Mtume Paulo akawaambia, ni kweli mmetahiriwa kweli,
You have the law of Moses.
mna sheria ya Musa kweli,
But did you obey the law of God?
lakini mnazishika na kuzitii sheria za Mungu.
Praise the Lord.
Amina.
This is very important.
Hilo ni la muhimu sana.
So today, brother and sister,
Leo ndugu zangu,
you know, in Uganda there, especially in Mbale,
unajua kule Uganda, kule Mbale,
those people have that ceremony of circumcision.
wale wana sherehe za kufanya tohara.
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 Tohara. Those people shouting on the street.
Watu wanasimama wanashangilia, piga kelele za shangwe,
They're shouting.
wanapiga kelele,
We are going to circumcision.
wanasema tunakwenda